Naam, mtazamaji, habari za hivi punde ambazo zimeweza kutufikia katika vyombo vyetu vya habari ni kuwa kiongozi au mwanasiasa maarufu wa Azimio la Umoja One Kenya ameweza kukamatwa na kutiwa ndani na maafisa wa polisi kwa kosa hili kubwa la jinai aliloweza kulifanya siku ya leo. MCA wa Korogocho Absalom Matakwei Mobimba alikamatwa Jumatatu Januari tarehe 30 ambayo ni siku ya leo na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI kwa uchochezi. Mobimba alichaguliwa na wahudumu wa DCI katika afisi za Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC, ambapo aliitwa kuhusu matamshi yake ya uchochezi. Akizungumza na gazeti ama tovuti aminika habari ya Kenyans.co.ke, wakili wa Absalom Apollo Mboya alibainisha kuwa kwa hakika MCA chini ya maagizo kutoka juu ameweza kukamatwa. Hata hivyo, taarifa hizi zimeweza kuchapishwa na kusambazwa na tovuti aminika ya habari nchini ya Kenyans.co.ke. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na kiongozi ama mwanasiasa huyu wa Azimio ambaye ameweza kukamatwa kwa madai ya uchochezi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.